Mimi ni katibu msaidizi wa chama cha mpira wa kikapu taifa, lakini wengi hapa Mwanza wananijua kama kocha. Na kwenye hii tournament au kwenye hili bonanza nitasimamia sana mambo ya sheria za bonanza kwa maana ya basketball 3 on 3 ambayo mnaweza mkaona ameitangaza hapa, lakini ni mchezo ambao sasa hivi duniani umeshika kasi. Kama mmeona mwaka jana wachezaji walikuwa wanatoka NBA wanaenda kuangalia 3 on 3, na imekuwa na sheria yake ambayo tayari FIBA wameshaikubali, Olympic imechezwa sasa hivi kwenye shule za msingi na sekondari wanapocheza michezo yao UMISETA na UMITASHUMTA wanacheza 3 on 3, na sheria yake iko wazi na ndio inayotumika sana sasa hivi. Kwa hiyo tukaona ni vema pia kwenye hili bonanza tuitumie sheria hiyo hiyo ili kuondoa double standard, kwa sababu tusipoitumia hiyo sheria kunaweza kukawa na double standard kwamba mimi nimeshindwa tu kwa sababu sheria ilikuwa hivi au vile au hivi. Kwa hiyo kwa lugha moja au nyingine tutakuwepo kesho kusaidia sheria ya 3 on 3. Na kwa ufupi tu ambao mnataka kufahamu kama waandishi wa habari, 3 on 3 kwanza ni mchezo ambao unachezwa na wachezaji watatu wanaocheza ndani. Mmoja wanakuwa wanne lakini watatu wanacheza, mmoja anakuwa substitution. Kwa hiyo huyo mmoja hawa ndani wakichoka anaweza kuomba substitution muda wote akaingia, lakini kama mchezo umesimama na yeye akaingia akaendelea, na yule mwingine anatoka anarudi kukaa kusubiria wale wengine. Lakini la pili ambalo litawashangaza kidogo, kocha anaruhusiwa kukochi muda wote, lakini wakati wa tournament tukishaanza tu mashindano kocha haruhusiwi kuwepo. Kwa hiyo wao wenyewe wanaruhusiwa kujikochi mle ndani wakati wanacheza 3 on 3. Na mchezaji wanaruhusiwa pia wao, mchezaji wa nje anaruhusiwa kuomba time out moja wakati wanacheza kwenye ile hafu ya kwanza na hafu ya pili. Na mchezo wenyewe unaisha kwa kufunga pointi 21. Kwa hiyo hata tunaweza tukacheza dakika 3, lakini kama tumefungwa 21 mchezo unaisha pale pale. Lakini katika hilo pia tunacheza dakika 10. Kwa dakika 10 zikiisha wote tumelingana zile score, pale tunaongeza timu yoyote itakayoshinda 2 juu, yani itakuwa na score 2 kuliko nyenzake juu, hiyo timu imeshinda. Kwa hiyo wakiamua tu wakarusha 3 point wakapata, hiyo tumemaliza mchezo. Na sheria nyingine, kila wanapofunga tunahesabu pointi moja. Kasoro wanapofunga nje ya pointi 3 ndio tunahesabu pointi 2. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo hivyo visheria vidogo vidogo ambavyo ndio vinaendesha mchezo wa 3 on 3. Kuna mambo mengi sana ya kuongea, lakini hivyo vichache ndio vinavyoendesha mchezo wa 3 on 3. Kwa hiyo kwa ufupi labda niishie hapo, nisikilize maswali kutoka kwenu. Karibuni.
Karibuni maswali.
Kwa hiki ambacho kinafanyika hapa, ni imani yetu sote, kesho Magongo Mirongo patakuwa patoshi. Na mzungumzaji wa kwanza ameita watu wenye vipaji wajitokeze. Vipaji ambavyo vitajitokeza kesho kwa mara ya kwanza, kama makamu wa basket taifa, na mpango gani mtavichukua na kuviendeleza au inakuwaje? Sababu tunashuhudia katika mambo kama haya vipaji vinaonekana, alafu mwisho wa siku vinapotea.
Labda niseme kama nilivyojitambulisha, mimi ni kocha na bahati nzuri mimi ndio naisimamia uwanja wa Mirongo. Nina wachezaji wengi, nina watoto wengi ambao wako Mirongo, tunawafundisha na wanajifunza na wanaendelea. Ukiangalia hata UMITASHUMTA ya mwaka huu, ukiangalia vipaji vingi vimetoka Mwanza, vimetoka Mirongo. Lakini UMISETA sasa hivi nayo tunasumbua taifa kwa sababu vipaji vingi viko Mirongo. Lakini niseme tu Mirongo na viwanja vingine, Sabasaba sasa hivi kuna program nzuri sana ya watoto inafanyika. Na sisi tulifanya kliniki kwenda kuwaamsha kule. Kuna vipaji viko hapa Igoma. Kuna vipaji viko Kisesa. Juzi tu tulikuwa Sengerema, tunafanya kliniki, watoto wanakuja wengi wenye vipaji, tunamwacha kocha anaendelea navyo, sisi tunaendelea kwingine. Lakini wanapokuja sasa pamoja, tunaangalia wale ambao wanafanya vizuri, wanapata chances za kuendelea na timu ambazo zipo. Kwa mfano, wamemwongelea Hashimu, wamemwongelea Atiki, lakini kuna mchezaji yuko sasa hivi Marekani anaitwa Mudi. Ameanzia Mirongo, sasa hivi yuko Marekani anasoma A level, na walikuja kumchukua kwa sababu kipaji chake kilionekana ni kikubwa zaidi. Lakini tuna Glory ambaye yuko Ujerumani, naye alikuwa anacheza Mirongo, kwa sasa hivi yuko Ujerumani. Kwa hiyo wale watoto wote ambao wanafanya vizuri, lakini wengine pia wanapata scholarship. Sasa hivi tuna watoto kama wale wa kina Mage walipata scholarship ya kucheza basketball na kusoma. Kwa hiyo vipaji vyote sisi tunavikaribisha na hatutaviacha.
Kai makamu.
Unayotuambia sisi tunajua pale katokea yake, sisi wanatuambia kuna mzungumzo daktari mwingine yuko wapi. Hebu jaribuni kutumia wanahabari. Hiyo ni rai.
Nashukuru.
Sasa swali langu jingine, wewe ni miongoni mwa watu ambao unaweza kusema ni potential, au sio? Wewe ni maarufu kwa straight. Nataka nijue ushirikiano wa ofisi ya afisa utamaduni ya nini michezo nini, kiufupi serikali ni kwa namna gani na kushika mkono kukupa support au kuna ugumu wote
Kwa swala la serikali, serikali iko bega kwa bega na sisi. Naweza kusema ukiangalia sasa hivi kama alivyosema katibu msaidizi wa basketball mkoa wa Mwanza, kuanzia mikoani kwenda taifa, sasa hivi ushirikiano wetu na serikali ni mkubwa. Naweza kusema ukiangalia mashindano yote ambayo tumepeleka sisi under 16 kucheza mashindano ya kimataifa, tumepeleka under 18 na tumepeleka senior team, serikali imeweka mkono wake. Na hata kwenye mchezo wetu wa NBL ambayo imemalizika juzi hapa na Taifa Cup, serikali imeweka mkono wake na mawaziri kuja kututembelea na kututia moyo, na wanasema sasa hivi wanaona progress. Lakini la ziada zaidi, kama chama cha taifa kwa mara ya kwanza, nafikiri inaweza kawa ya kwanza labda huko nyuma, tulitoa audited report mwaka jana ambayo ilikuwa imekaguliwa, kwa hiyo tukaipeleka serikalini, Baraza la Michezo la Taifa, ili waweze kuona tunachokifanya na support tunayoipata. Na mwaka huu tuko mbioni pia kutoa audited report ambayo tunaitangaza kwenye gazeti ya serikali kwamba chama chetu kiko clean, tofauti na huko nyuma watu walivyokuwa wanatufahamu. Nashukuru.